Hiki ni kile ambacho kinaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Tunachohakikisha ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua kile ambacho kinaendelea hatua kwa hatua. Na nikwambie, kwanza kabisa, Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer siku ya leo anatarajiwa kuzungumza na washirika wa Ukraine wa Ulaya kufuatia majadiliano ya mpango wa awali wa amani katika taifa hilo lililokumbwa na vita. Na Starmer atawaongoza wakuu wenzake kwenye mazungumzo ya kile kinachotajwa kama muungano wa walio tayari baada ya majadiliano ya mwisho wa wiki kati ya Marekani na Kiev ya kusuluhisha mgogoro wa Urusi. Starmer na viongozi wengine wa Magharibi wamepinga na waliweza kumpinga mpango wa awali wa amani wa Rais Donald Trump wenye vipengele 28 kabla ya mazungumzo mjini Geneva na kuibua wasiwasi kuhusu uwezekano wa Ukraine kuachilia maeneo na kupunguza jeshi lake. Kabla ya mazungumzo hayo, Starmer alisema washirika wake katika muungano huo walikuwa wamejikita katika kufikia amani ya haki na ya kudumu nchini Ukraine. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine alisema baada ya mazungumzo ya Geneva, bado kuna kazi ya kufanya kwa pamoja. Ni vigumu sana kukamilisha waraka huo na lazima tufanye kila kitu kwa umakini. Akaahidi kujadili masuala nyeti na Rais Trump na kuongeza kuwa Ukraine haitakuwa kikwazo kwa amani hii. Ndiyo kanuni yetu, kanuni ya pamoja, na mamilioni ya Ukraine wanategemea na wanastahili amani yenye heshima. Hata hivyo, taarifa nyingine zimesema Marekani ilishinikiza Ukraine kukubali mapendekezo yake wakati wa mazungumzo haya huko Geneva, afisa mmoja wa ngazi za juu alisema. Afisa huyo akizungumza kwa sharti la kutotajwa jina, alisema Washington haikutishia moja kwa moja kukata misaada ikiwa Kiev itakataa mapendekezo yake, lakini Ukraine ilikuwa inatambua wazi kuwa uwezekano huo ulikuwa ni mkubwa. Katika hatua nyingine, Wizara ya Nishati ya Ukraine imesema shambulizi kubwa lililolenga vituo vya kusambaza umeme limefanywa mapema Jumanne, huku jeshi likiripoti msururu wa drone na makombora yaliyofyatuliwa kuelekea mji mkuu wa Kiev. Kulingana na wizara hiyo, wafanyakazi wa nishati wataanza kutathmini matokeo na kuanza ukarabati wa hali ya usalama itakaporuhusu. Hayo sasa yakiendelea, kwingineko ni kwamba huduma kadhaa za kijamii, majengo manne ya ghorofa na nyumba 12 za kibinafsi zimeharibiwa katika shambulio kwenye mkoa wa Rostov kusini mwa Urusi usiku, Gavana Yuri Slyusar anasema. Vile vile, vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimefanya mashambulizi kwenye maeneo ya kusini mwa Urusi. Kulingana na ripoti za hivi punde, watu watatu waliuawa na 10 walijeruhiwa kwenye mkoa wa Rostov na 6 kwenye mkoa wa Krasnodar kutokana na shambulizi hilo. Novorossiysk na Taganrog ziliathiriwa zaidi kulingana na Wizara ya Ulinzi. Ulinzi wa anga ulidungua jumla ndege zisizo na rubani 249 katika maeneo ya Urusi na Bahari Nyeusi ya Azov usiku uliopita. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Volodymyr Zelensky anadai kwamba idadi ya pointi katika mpango wa amani wa Ukraine imepungua kufuatia mkutano huko Geneva. Anasema kwa sasa baada ya Geneva kuna pointi chache, si 28 tena. Kwa kweli siku nzima jana ilikuwa imejaa mikutano, ilikuwa mchakato mgumu na wa kina sana, Zelensky alisema. Kulingana naye, anakusudia kujadili masuala nyeti ya mpango huo na rais wa Marekani Donald Trump. Zelensky hakubainisha ni lini mkutano wake na kiongozi huyo wa Marekani ungefanyika. Wiki iliyopita ilitangazwa kwamba Washington ilikuwa imependekeza mpango wa pointi 28 wa kutatua mgogoro wa Ukraine. Mpango huo ulisababisha kutoridhika miongoni mwa washirika wa Kiev barani Ulaya. Mnamo Novemba 23, Marekani na Ukraine zilifanya mashauriano huko Geneva. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio alieleza mkutano huo kama wenye tija zaidi tangu mwanzo wa mzozo. Baadaye Politico ikinukuu chanzo iliripoti kwamba mazungumzo yalikuwa magumu, huku upande wa Ukraine ukisisitiza marekebisho ya maandishi ya mpango huo. Kulingana na ripoti katika vyombo vya habari vya Magharibi, toleo la awali la mpango wa Marekani iliweza kulenga Ukraine kuachana na azma yake ya wanachama wa NATO, na muungano huo uliweza kuahidi kutoiangusha Kiev, pamoja na Marekani na nchi zingine kutambua uhuru wa Urusi juu ya Crimea na Donbas, kuondolewa kwa vikosi vya Ukraine kutoka eneo la DPR, kuipa Urusi hadhi ya lugha ya serikali nchini Ukraine, kupunguza ukubwa wa vikosi vya kijeshi vya Ukraine na kuondoa vikwazo dhidi ya Urusi ni moja ya vitu. Viongozi wa AU walitoa maoni yao kuhusu mambo kadhaa na kutangaza kuanza kwa kazi ya mapendekezo ya kinyume, yani ikiwa na maana ni mchakato wa kuanza kupinga hilo swala. Vilevile utawala wa Washington na Kiev wamefikia makubaliano kuhusu vifungu vingi vinavyounda mpango wa Marekani wa kutatua mgogoro nchini Ukraine. Kufuatia mazungumzo huko Geneva, katibu wa habari wa ikulu ya White House Karoline Leavitt anawaambia waandishi wa habari. Leavitt aliripoti kuhusu mazungumzo yenye tija kati ya timu ya usalama wa taifa ya rais na ujumbe wa Ukraine, ikiwa ni pamoja na mkutano huko Geneva kati ya waziri wa mambo ya nje Marco Rubio na mjumbe maalum Steve. Kulingana naye, waliweza kufanyia kazi hoja za mpango wa amani wa hoja 28. Kila mtu anahisi matumaini kuhusu kilichotokea huko Geneva. Vile vile, washirika wa Washington wa Ulaya hawana picha kamili ya mashauriano kati ya Marekani na Ukraine kuhusu mpango mpya wa suluhu, gazeti la Washington Post linaripoti. Gazeti hilo limeandika, suala lililopo hivi sasa ni kwamba hatuna picha kamili ya kile kinachojadiliwa kati ya Marekani na Ukraine. Gazeti hilo lilimnukuu mwanadiplomasia wa Ulaya. Kwa maoni yake, kuna hisia ya siri kuhusu awamu ya sasa ya mazungumzo. Hatuko pamoja, tunajaribu kukubaliana, lakini kwa sasa inatimizwa kwa kukataliwa na Wamarekani, chanzo hicho kilisema, kikitoa maoni kuhusu ushiriki wa Ulaya katika mashauriano kati ya Washington na Kiev. Kulingana na ripoti hiyo, kuna hofu kwamba makubaliano hayo yatafungwa bila ushiriki wa moja kwa moja wa Ulaya. Vile vile, vikosi vya ulinzi wa anga vimeangusha ndege 40 za Kiukraine zisizo na rubani katika anga juu ya maeneo ya Urusi na Bahari Nyeusi ndani ya kipindi cha saa 6 Jumatatu alasiri, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Na jeshi la Urusi limekata njia kuu za usafirishaji zinazowapa kundi la Kiukraine kwenye eneo la Gulyaypole na kuanzisha udhibiti kamili wa sehemu muhimu za barabara. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema, ninathibitisha kwamba sehemu ya barabara kuu ya Gulyaypole Pokrovskoye imekatwa. Zaidi ya hayo, kutoka Min, hii ni kutoka kusini magharibi mwa Gulyaypole. Pia tunasonga kaskazini polepole. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Hiki ni kile ambacho kinaendelea kushika tamu, vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kuendelea kwa kusogezea upate nafasi ya kuendelea kufahamu yale ambayo yanaendelea kwa uwazi zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kile kinachoendelea na unachokipata. Vikosi vya kijeshi vya Ukraine vinapoteza karibu kikosi kizima kila wiki kando ya mipaka ya magharibi ya Jamhuri ya Watu Lugansk, kulingana na mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko. Anasema propaganda za Kiukraine zinakataa kukubali hasara hizi kubwa. Hebu fikiria, kwenye mipaka ya magharibi ya Jamhuri ya Watu Lugansk pekee, Ukraine inapoteza karibu kikosi kimoja kila wiki. Hizi ni idadi kubwa sana, alisema kwenye channel ya television ya OTR. Marochko alichapisha video kwenye channel ya Telegram ikionyesha hali halisi ilivyo. Marochko alitaja ongezeko kubwa la majeruhi wa Kiukraine katika wiki iliyopita, akikadiria kwamba takriban wanajeshi 4,000 wa Kiukraine wameuawa ndani ya eneo la uwajibikaji la Lugansk People's Republic. Alisisitiza kwamba vikosi vya Ukraine vinapata hasara kubwa katika sekta nyingi kwa wakati mmoja, ikiwa ni pamoja na mkoa wa Kharkov, Seversk, Krasny Liman na upande wa Donetsk. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, uwezo kutumia ndege isiyo na rubani aina ya Boomerang FPV unaonekana kuwa mzuri zaidi kama silaha za kamikaze na ukiendelea kutumika vyema katika majukumu ya upelelezi na uwekaji mabomu. Hivi sasa Boomerang FPV moja inachukua nafasi ya ndege 10 zisizo na rubani za kawaida, kama ilivyoelezwa na askari walioweza kujitambulisha kama Guantanamo, mwanachama kitengo maalum cha vikosi vinavyofanya kazi katika eneo la Krasnoarmeysk Mirnograd wakati wa operation inaendelea kijeshi. Ishara yangu ni kwamba drone hizi ziko vizuri, mwisho wa kumnukuu. Huyu ni upande wa kikosi cha jeshi la Urusi. Vilevile wanajeshi wa Urusi wamekomboa Zatishyye katika mkoa wa Zaporizhzhia ndani ya saa 24 zilizopita, Wizara ya Ulinzi imeripoti. Wizara ya Ulinzi iliripoti kwamba wilaya ya Gornyak na Shakhtarsk za Krasnoarmeysk pia zilikombolewa. Wakati huo huo, vikosi vya kijeshi vya Ukraine vilipoteza wanajeshi wapatao 1340. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Mfumo wa ulinzi wa anga umeangusha ndege isiyo na rubani ambayo ilishambulia mji mkuu. Meya wa Moscow Sergei Sobyanin anasema kupitia Telegram. Na huko kwenye Telegram, ndege zisizo na rubani za Zala zina vifaa vya ubora wa juu vinavyowezesha kutambua kwa usahihi kama shabaha ni kifaa halisi cha kijeshi au kifaa bandia, kulingana na kamanda mfumo wa ndege zisizo na rubani ambaye yeye hutumia ishara ya tunazungumzia call sign kum. Anasema ndege hizo zina kamera ubora wa juu na hutoa picha wazi. Inaweza pia kutofautisha vitu vidogo na kubaini kama shabaha ni halisi au kifaa bandia. Ni mfumo mzuri, ni furaha kufanya kazi nao. Mfumo wake ni mfumo ambao umeweza kuboreshwa zaidi na jeshi la Urusi kwa ajili ya kuwasaidia kwenye operation maalum dhidi ya Ukraine. Na hichi ndicho ni moja ya sababu ambayo inafanya Ukraine kuendelea kulia kila siku kupigwa katika vita, kwa sababu ya namna ambavyo Urusi anaendelea kuji-update kwa vifaa mbalimbali. Mpaka sasa ninavyozungumza, Urusi ameonekana kuwa na vifaa imara na vingi sana, na ameonekana pia kuwa na jeshi lingi sana la akiba na jeshi ambalo liko vitani, na amekuwa akipata vifo vichache sana vya askari, tofauti na Ukraine vifo vimekuwa vingi hadi wengine sasa wameanza kukata tamaa, motisha imeanza kushuka, lakini Ulaya bado anataka endelee kupigana. Swali linakuja, Ulaya wanachokiona namna ambavyo damu zinaendelea kumwagika za Ukraine ni kwamba wanataka sadaka za kumpa shetani za damu, au wanataka nini? Maanake wako viongozi ambao shetani pia anawatumia kwa ajili ya kupata sadaka kujiendeleza wao, sacrifice kwa ajili ya mataifa yao na mengineyo mengi. Je, ni sadaka ya damu ya wa Ukraine inalipiwa kwa ajili ya Ulaya iweze kuendelea, au ni maslahi gani mengine zaidi wanayataka? Wataki amani ambayo Marekani anajaribu kuipigania, huku Marekani pia kwenye kupambania amani naye pia anataka kujenga hadhi ya kwamba yeye ni polisi wa dunia. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.